Wanaionea huruma Tanzania sana, wanaipenda Tanzania sana, au kuna agenda gani? Mbona Wakenya wameishupalia sana? Mbona wenzetu wa magharibi, vyombo vya kimataifa vya kimagharibi, mbona wameishupalia sana ile agenda? Hapa utagundua kuna batili ndani yake, ila wamekuja kwenye kivuli cha neno haki. Ukiingia kwenye mitandao, video zinazotumwa ni za watu kutoka nje, sio wa Tanzania. Hakuna Mtanzania anayetuma video za matukio ya tarehe 29. Wanaotuma ni watu wa nje, wa Kenya, na yule mwanamke mmoja wa ajabu ajabu yupo Marekani, na yule mwanamke mwingine wa ajabu ajabu leo nimeona akanitukana, akatoa klipu yangu, yupo Japani. Hawa watu watatu ndio wanaopush agenda ya kuendelea kurusha video zile mbaya ili kuichafua Tanzania na kuweza kuwa motivate vijana wa Kitanzania tarehe 9 waingie barabarani. Masaa matatu nyuma yaliyopita, CNN imerusha ripoti inaelezea matukio ya Tanzania yaliyotokea wakati wa uchaguzi tarehe 29. CNN wameandaa documentary maalum wakiwa wanaelezea matukio mbalimbali yaliyotokea katika uchaguzi wa tarehe 29. BBC nao wamerusha wakiwa wanaelezea yaliyotokea Tanzania. Kenya vyombo vya habari vimerusha na wanaendelea kurusha mpaka leo ninavyozungumza na kuja kwenye membari hii kusimama hapa muda huu. Sasa unajiuliza kwamba wale wana uchungu sana na Tanzania